Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na shabiki mmoja hapa anajiita Shani. Zuchu bwana ameweza kukasirishwa sana na hii comment ya huyu mdada anajiita Shani hapa. Baada ya Zuchu bwana jana kuwa amekuja hapa na kuweza kumtakia heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa Lavalava kwa kuposti video ambayo ni ya kitambo sana. Nadhani kipindi hiki Zuchu alikuwa bado ndo alikuwa ameshasainiwa, lakini ni ya nyuma kidogo, au sio? Sasa Zuchu bwana akaandika tu kwamba throwback, happy birthday to Lavalava. Mwenyezi Mungu ni mwema na aendelee kukukuza my brother. Anasema kwamba look at us now. Unaona, alafu akaweka hashtag WCB for life. Unaona, sasa ndo kitu ambacho tu jana Zuchu aliweza kuandika kwa Lavalava, chepesi, simple kama hicho. Lakini sasa inavyoonekana ni kwamba alikuwa amekosea kuliandika neno Mwenyezi Mungu. Sasa huyu kuna shabiki hapa bwana anajiita Shani. Shani yeye akaja akaliona hilo kwamba Zuchu amekosea kuandika neno Mwenyezi Mungu. Sasa Shani akaja akasema neno Mungu tu limekushinda kuandika, alafu akaweka emoji za kulia. Anasema kwamba ila wewe ulikuwaga ni mbaya hadi na kuzidi. Unaona kwamba neno Mungu tu limekushinda kuandika, akaweka emoji ya kulia, alafu akasema ila Zuchu wewe ulikuwaga ni mbaya sana maana mpaka na kuzidi. Huyu anasema kwamba wewe unalinga, una sura gani wewe? Unalingia sura wakati huna hela. Shani akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba anasema kwamba ninazo bibi, maana sijawahi kukuomba hata siku moja. Zuchu akaja akamjibu huyu Shani kwa kumwambia kwamba Shani, na ubaya huo unaoniona nao, ninaishi kwenye hekalu. Zuchu anasema ninaishi kwenye hekalu, nina gari mbili, ya tatu nimeagiza yaja, na mimi ni superstar, ndio maana uko hapa una comment. Lakini pia bwana wangu ni tajiri na akakoleaje sasa? Akacheka. Anasema nasubiri vyako ndugu yangu uliyenizidi uzuri. Jibu la Zuchu ni pambe sana, nimelielewa. Nimeelewa sana. Nimelielewa sana. Anasema mimi ni mbaya. Sawa, lakini huo ubaya wangu, ninaishi kwenye hekalu, nina gari mbili, ya tatu nimeagiza yaja, mimi ni superstar, ndio maana uko hapo na comment, bwanangu ni tajiri na amekolea haswa. Nasubiri vyako ndugu yangu Shani. Huyu hapa akaja akasema safi sana dada, umejibu vizuri mpaka nimependa. Haya bwana. Zuchu anasema anaishi kwenye hekalu, manake ndo lile jumba lake lile ambalo analipia milioni 40 kwa mwaka. Kitu ambacho mashabiki wengi waliweza kusema da Zuchu bwana, Zuchu kama ni kweli basi wewe unatakiwa utafute mtu ambaye atakuwa ana manage pesa zako ambazo unakuwa unazipata, kwa sababu hayo ni matumizi mabaya ya pesa kulipia jumba la kupanga milioni 40, kwa sababu unaweza ukalipia nyumba ya kupanga milioni hata let's say 2, hiyo 2 ukatunza ukawa unajenga mdogo mdogo, au ukalipia nyumba milioni hata 1 au 1.5, ni nyumba nzuri tu. Hiyo nyingine ukawa unatunza unaendelea kujenga mdogo mdogo kuliko kulipia milioni 40 kwa mwaka. Jamani, hiyo milioni 2 au milioni 1.5 naongelea kwa mwezi, kwa sababu kwa mwezi alisema analipa kama milioni 3 na kitu, au sio? Yaba mwingine akaja akasema kwamba Zuhura Kopa, mama wa michambo, lazima ulisi kutoka kwa mama. Kwa sababu kwamba Zuchu anatafuta kiki tu, hapati hata akiwa hana nguo. Kwa sababu kwamba sura kama sasa kwamba eti sura kama wowo langu, halafu bado eti anajifananisha na Zuchu. Kwa sababu kwamba Simba jike mwenyewe. Kwa sababu kwamba Shani, hebu jifunze kuandika kwanza shoga yangu. Kwa sababu kwamba Queen Zuchu usirespond kwa watu kama hawa. And by the way, anasema kwamba still wewe ni mzuri tu hata kama wakuone wewe ni mbaya. Huyu mwingine akaja akasema wewe na uzuri wako Mbona hatukujui? Msipende kukosea wenzenu bila kosa lolote. Mwingine anasema kwamba Zuchu, kwa nini unamjibu kinyago huyo? Achana naye, sie tungemjibu hivi. Kikaragosi hivi huyu kikaragosi ni wa kujifananisha na Zuchu kweli, au ndo unataka naye aonekane? Anasema kwamba haya, umejibiwa sasa, kenge wewe, furahia. Basi kwamba Zuchu we, mwambie wanazidi kukusakama na ubaya wako, lakini bado wanazidi kupasua anga. Kwa sababu kwamba Zuchu wa superstar, wala usihangaike kujibizana naye, njaa na umaskini zinamsumbua na kumfanya awe na wivu. Keep pushing I see. Kwamba keep pushing I see you far. Baada ya muda mfupi tu, our Beyonce keep shining Zuchu. Hawa kina Shani ndo wale wa money is a source of all evils. Huyo mwingine akaja akasema kwamba maki hapo kwanza nicheke kwa sababu kwamba Zuchu anajua kuchamba hadi raha. Sisi kama Wasafi Family tumekubali uolewe na kaka. Haya bwana, kwamba Zuchu anajua kuchamba hadi raha. Huyo mwingine anasema kwamba kumekucha na makucha yake jamani, kwa sababu kwamba mpeni Zuhura salamu zangu. Sasa kwamba Zuchu usijibizane na wapuzi, kipenzi cha Watanzania, utamaliza nguvu zako bule, wewe tamba tu dada wa watu. Kwa sababu kwamba jibu lako tamu Zuchu. Huyu hapa mwingine anasema afu ako asa kwamba afu aka kajinga kanajifanya kuwatusi wenzake, kumbe ndo kashabiki kako ka kwanza. Achana nako mama, ya walimwengu ni mengi. Yawa mwingine akaja akasema kwamba hivi ubaya wenyewe unasemaje? Kwa sababu kama da I say, kati ya wanawake nguruwe wewe ni namba moja, tafuta kazi Shani. Kwa sababu kwamba Zuchu narudi kucomment, kumbe ni bwana wako. Nilijua tu huwezi kuchezewa kirahisi, mtoto una akili sana wewe. Kuolewa kashaolewa mama mjengo. Anasema jibu safi sana la kulalia. Anasema ningekuwa huyo dada ningeenda Ukraine kujitupa huko. Haya bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu kutokana na kitu ambacho Zuchu kaweza kukisema. Wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.